Two, kwanza kumwambia ati, "By the way, huyo ex girlfriend yako hata hakuwa mshupu, ni nini ulikuwa unafanya na yeye?"
Ndio. Yes.
Hapo utakuwa umemtoa kwa relationship kabisa.
Ndio.
Kwanza kumwambia vile unachukia sehemu ya mwili yako. Ya, haki hii mapua yangu. Ah, hii mapua yangu nayo nilipatiwa extra. Hii mapua sipendi. Yeye pia ataanza kuona vile mapua yako ni mbaya.
Ni mbaya.
Hivyo ndio vile relationship inaanza kuisha.
Endelea, mama wa facts.
Kuendelea kumwambia Luchivia, unaenda unamwambia vile unachukia ex boyfriend wako.
Yes.
Sasa for example unamwambia, wacha nikwambie kitu babe. Voke ako na bahati sana.
Yes.
Voke ako na bahati. Mimi nilikuwa naenda kuchoma hiyo nyumba yake, by the way.
Yes.
Hiyo nyumba yake ningeichoma.
Nilikuwa napanga hiyo siku.
Nilikuwa napanga.
Ningemkatakata.
Nakwambia kama si Marian kuniongelesha.
Yes.
Ah, yule sahi angekuwa ni marehemu.
Eh. Umeshajichomea.
Umeshajichomea.
Ndio.
Kitu kingine Luchivia, kwenda kumwambia ati, "Oh, hata by the way babe, ninakwanga na secret account na kwanga nimeweka in case nipate emergency."
Yes.
Hiyo ni siri yako.
Aha.
Mahali wewe unaweka pesa hiyo ni yako. Wewe ngoja siku zile mtafungua account na yeye mwanze kuongelea hiyo.
Yes. Ndio.
Kitu kingine ile ambayo itatoa mwanaume kwa hamu ya relationship, kwenda kumwambia Luchivia ati, "Ah, unajua hata wakati nilikuwa na go out, sasa ile nilikuwa na go out na Jerry, hata Jerry alikuwa anataka kunioa.
Ndio. Eh.
By the way, alikuwa anataka kunioa, ilibaki kidogo hivi anioe."
Aha.
Hapo sasa utakuwa umemtoa kabisa, kwa sababu ataanza kufikiria na si waende tu wakaoane, ni nini ambayo ukifanya hizi vitu, sahau relationship kabisa.
Yes. Eh. Chunga.